E bwana, nadhani sote tunakumbuka kwamba toka jana watu ambao walionekana kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii ni Diva pamoja na Alikiba, na wawili hawa ni kutokana na kukorofishana kwao. Kwa hiyo wakaamua kufaidisha wananchi, kufaidisha mashabiki. Inavyoonekana ni kwamba Diva alikuwa katika mahusiano na Alikiba kwa kipindi kirefu sana, japokuwa mahusiano yao yalikuwa ni ya chini chini. Kwa hiyo kila mmoja alionekana kujitetea kwa upande wake. Tuliweza kumuona Diva amevujisha chattings ambazo zinaonesha Alikiba alikuwa anamhitaji, lakini Diva anakataa. Vile vile asubuhi ya leo Alikiba naye ameamua kuvujisha chattings ambazo zinaonesha kwamba Diva alikuwa anamhitaji lakini Alikiba alikuwa anamkataa. Kwa hiyo kila mmoja anaonekana kwamba alikuwa hamtaki mwenzake. So waliingiaje katika mahusiano? Hilo ni swali jingine la kujiuliza, kwa sababu halina majibu, kwa sababu kila mmoja anaonekana kwamba anavujisha chattings ambazo zinamtetea, yani zinaonyesha kwamba kuna mwenzake alikuwa anamtaka lakini yeye alikuwa hamtaki, au sio? Achana na hivyo vitu, jana waliongea vitu vingi sana, lakini vile vile Diva aliweza kuahidi watu kwamba endapo Alikiba tena atamuongelea kwa upuuzi mwingine wowote, basi yeye atavujisha video na picha za chumbani, picha za mahaba, picha za uchi, au sio? Picha za XXX. Sasa mambo ni mengi sana ambayo jana yalizungumzwa. Alikiba baada ya kuona kwamba mechi imekuwa ni nzito, yeye alikaa kimya, hakutaka kabisa kufunguka kichochote kile, ijapokuwa na yeye alisema kwamba ana ushahidi tayari upo mkononi mwake. Kwa hiyo Diva asijidaie kwamba maybe yeye peke yake ndo ana ushahidi wa kumchafua Alikiba. Alikiba naye alisema kwamba endapo ukinichafua hata mimi nitakuchafua kwa sababu na ushahidi pia. Lakini by the way tunajua kwamba mwanamke ndo ambaye waga anadhalilika sana bwana. Mimi siamini kama mwanaume ukimchafua kwenye mambo kama hayo anaweza akadhalilika sana. Ndio maana Juma Lokole anasema kwamba mwanamke ni mtu fulani hivi ambaye anatakiwa kulinda sana heshima yake, kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika sana kwenye jamii kuliko mwanaume. Hata kama ukimchafua na mambo kama hayo, kesho yake utamwona na mwanamke mwingine na wanawake wengine wengine wengine, bado ataendelea kumpenda. Kwa hiyo utakuta umecheza kazi bure, au sio? Lakini kwa mwanamke lazima itamchukua time, unajua zile ya mwanamume kumuonesha sehemu zake za siri na nini, haiwagi kitu cha kuzungumziwa sana, lakini mwanamke tunajua hasara yake, au sio? Sasa baada ya hapo ni kwamba kitu ambacho kimetokea, Alikiba baada ya kukaa sana kimya, mke wake Alikiba alikuja naye kuposti wale wajomba wale ambao waga wanacheza na ile jeneza na kuandika rest in peace. Watu wengi wakatafasiri kwamba inawezekana mke wa Alikiba kachomoa beti kabisa katika swala zima la ndoa, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba imeposti rest in peace, alafu tunajua utofauti ambao upo ulikuwepo kwa kati ya Alikiba pamoja na mke wake, au sio? Kwa baada ya Diva kusema kwamba ana picha na video za uchi za Alikiba wakiwa chumbani na nini, mke wake akasema du, kumbe ndo hivi, rest in peace ndoa, au sio? Maana yake pumzika kwa amani ndoa. Watu wengi wakatafasiri hivyo kwamba mke wa Alikiba kachomoa beti kwa Alikiba. Lakini cha ajabu ni kwamba Alikiba ameweza kutusurprise jana, ilikuwa leo ambapo mke wa Alikiba anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Maanake leo ni birthday ya Mama Kiani, Mama Alikiba, au tunaita mke wa Alikiba, au tunasema nani? Amina Rikesh, au sio? Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sasa Alikiba kitu ambacho amekifanya ni kwamba amechukua picha ambayo ilimuonesha yupo yeye pamoja na Alikiba, yani yupo huyo Mama Kiani huyo pamoja na Alikiba wako chumbani mke wa Alikiba huyo naona anampiga busu la hatari kama ambavyo unaiona hapo, sijui wapo sabreni, sijui chumbani, I don't know, lakini ni watu ambao wanaonekana wapo katika mahaba fulani hivi ambao ni amazing, au sio? Alafu pale chini akaambatanisha na kusema kwamba happy birthday Mama Kiani. Anasema kwamba happy birthday to you Mama Kiani Alikiba, akiweka vimoji vya love, akasema wife wa dunia, wife wa dunia, au sio? Sasa ukiona hapa hivi ni kwamba watu wengi kwanza wamechanganyikiwa na hiyo wife wa dunia kwamba yani maanake Alikiba sasa inaonekana ni kwamba anapingana zile taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye pamoja na mke wake hakuna tena ndoa. So unajua zile ya sasa huyu Alikiba yeye anamuita mke wake ni mke wa dunia, mke wa dunia, wife wa dunia. Alafu anamsema kwamba happy birthday to you Mama Kiani. Kwa namna moja au nyingine maana yake ni kwamba amekata zile midomo za umbea ambazo zilikuwa zinaonekana kusambasambaa na kulaani ndoa yao kwamba tayari imeshavunjika. Hiyo inavyoonekana ni kwamba bado wanapendana licha kwamba Alikiba kachafuliwa sana na Diva.
Yaani alivyochafuliwa ALIKIBA, du, tunaweza tukasema kwamba hata Diamond afadhali. Unajua Diamond pia Diva alijaribu kumchafua kwa kusema kwamba na mwanamke mwingine waga nenda huko anapoza sijui ni nini, akirudi kwa Tanasha Donna Oketch analala tu. Lakini kwa ALIKIBA huyu Diva naona kaenda mbali zaidi, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba ALIKIBA pamoja na Diva walikuwa katika mahusiano, au sio? Lakini Diamond pamoja na Diva hawakuwa katika mahusiano, ndio maana Diva alikosa ushahidi. Lakini right kama Diamond naye angekuwa ameshajichanganyaga one day na akamuimba, basi aha, ingekuwa ni kitu kingine. Lakini kwa ALIKIBA inavyoonekana ni kwamba ALIKIBA aishawahi kumfuata akamwambia nakupenda na nini na vitu kama vile na kwichi kwichi, labda walicheza. Ndio maana Diva anadai kwamba ana videos pamoja na picha ambazo zinaonesha wapo chumbani. Sasa sijui walikuwa ni wapi, sijui walikuwa Tabata, sijui walikuwa ni wapi, I don't know, lakini Diva anadai kwamba ana video na picha ambazo zinaonesha wapo chumbani. Sasa mke wa ALIKIBA labda ameombwa msamaha na ALIKIBA kwa sababu ALIKIBA bado anavyoonekana ni kwamba anampenda sana mke wake. Na ALIKIBA naweza nikasema kwamba Amina Rikesh anampenda kwa sababu ALIKIBA ameshawahi kudate na wanawake wengi sana, lakini alimchagua Mama Kian, au sio? Kati ya wale wengine wote. Wapo wengine ambao walitegemea labda ALIKIBA atamuoa yule mfanyakazi wa serikalini, sitaki kumtaja jina lake, lakini baadaye tukaja tukaona kwamba hakuna mapenzi tena kati ya hawa wawili, na ALIKIBA amejishusha akanyenyekea mbele ya Mama Kian, au sio? Amina Rikesh akamweka ndani na nini na vitu kama vile, ijapokuwa kwa sasa hivi ndo hivyo, maskendo skendo ni mengi kweli kweli kuliko matendo, yani skendo zimekuwa ni nyingi, zinataka hadi kuzidi penzi lao, unajua zile. Na ukizingatia pia mke wa ALIKIBA si mwanamke fulani wa kuongea, kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo maybe hatuyajui, au sio? Ya, tunaona tu yale ambayo anayapost na nini, anasema mara oh, mnataka niongee kwa ushahidi, mnataka niongee na ushahidi au nini? Ndo jana tena akapost rest in peace na nini. Sasa mambo ni mengi kwa kweli, mambo ni mengi kwa kweli. Kila mmoja na moyo, anasema moyo wa mtu ni kichaka, au sio? Ya, kila moyo wa mtu umetunza mambo mengi sana. E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.